MC Luvanda is a good teacher kuhusiana na mambo ya biashara, mambo ya kumanage pesa, kupangilia pesa. Nataka atupe kidogo, a little bit of it. Mshereheshaji wapi apeleke pesa yake? Una brand kubwa, una jina kubwa, MC Garabi ana jina kubwa, MC Ndimbo na wengine wengi. Pesa ambayo mnaipata, mtu anaweza akafikiria sasa hii pesa naipata, natakiwa ni solve hiki cha familia, nipeleke hapa, nipeleke hapa, lakini anaona kwamba nyie mna stand and you're growing kila siku. Wapi apeleke pesa yake? Apeleke pesa kwenye kununua mziki wake, apeleke pesa kwa designer, ashone suti za bei ya gharama, afanyaje? In a very short.
Pesa utakazozipata ni za msimu. Hebu sema msimu. Maana yake kuna kipindi hautakuwa MC tena kama utakuwa hujajiongeza hapo. Wewe ndio kitega uchumi. Maana yake ni kwamba huuzi maandazi, unajiuza wewe. Hauzi bamia, hauzi ice cream, hauzi cement, hauzi vifaa vya ujenzi. Unauza wewe, yani unauza MC. Hapa MC ni MC Garabi, kwa hiyo ndio product. Okay? Kwa hiyo siku ikatokea umepata ajali kwa mfano. Kwa alifanya kazi, yani ndio imekwisha hiyo, ndio mwanangu unaenda kulala. Si mnanielewa mambo kama hayo? Au ukavunjika miguu. Those are the things that tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. But think of those scenarios. Pesa unayoipata sasa hivi, chonde chonde, kuna mambo mawili. Kuna vitu kwenye uchumi tunaita liabilities, kuna vitu vinaitwa assets. Assets ni vitu ambavyo vinakuwekea hela mfukoni, liability ni vitu ambavyo vinaondoa hela mfukoni. Kwa hiyo siku zote hakikisha una fight, usinunue vitu ambavyo vitakuwa vinatoa hela mfukoni. Nunua vitu ambavyo vitakuwa vinaingiza hela mfukoni. Kwa mfano, nitakupa tu mfano mdogo. Ukinunua leo IST alafu kawa unaitembelea mwenyewe mishemishe zako, kiuchumi tunaita hiyo liability. Lakini ukichukua IST hiyo hiyo ukifanya kama Uber inakuwa ni asset. That's a simple definition example ambayo inaweza kusaidia kudistinguish. Sasa ma MC, kuna mwingine akipata tu hela hiyo hiyo anaenda kupeleka kujenga, anataka aanze ujenzi, yani ninunue kiwanja nianze kujenga jamani, maana hizi hela zitakaa forever. Hapo tunasema wewe unapeleka hela kwenye liabilities. Kwa sababu kwanza nyumba yenyewe utajenga kimaskini. Kwa hela hizi ambazo unaanza kuzichanga mwanzoni, utajenga nyumba yako kimaskini. Lakini pia kwa sababu sasa hivi kuna madude yanaitwa ma apartments. Kuna level ukifikia hela ikiwa nyingi, you just buy an apartment, au benki inaweza kanunua alafu kana kukata kidogo kidogo. Kwa hiyo usikimbilie sana kuanza kujenga. Unataka kutafuta kiwanja kivule huko, samani mnaokaa kivule, alafu uanze kupeleka tofali, ndio hiyo mwisho mwisho unaanza kuchakachua kazi za watu mjini ili ukasimamia ujenzi. Sasa hela yako ya mwanzo unapoanza kuwa MC, wekeza kwanza wewe mwenyewe. Nimesikia hapa swala la muonekano. You have to invest on yourself, muonekano wako uweze kutokea vizuri. Usijiminye, kasuti ndio wako kwa moja unakarudia. Dada wigi lako mpaka lile unaanza kufanya hivi yani. Sherehe inaendelea sasa. Unasugua wewe kwa sababu linawasha, hujawahi kwenda saluni au ukipita hapa kuna harufu. Sasa changamoto ni kwamba wageni waalikwa wanakuwa na meza meza, mbele unajisqueeze squeeze unapita. Ukipita tu unasikia harufu. Sasa kwa sababu gani? Mwanaume hujafua boxer. Kuna wanaume hapa. Boxer umekaa nayo siku tatu nne. Hilo jambo la kawaida kabisa kwa mwanaume, lakini unapoenda kwa vitu kama hivyo, start investing on yourself. Afya yako, sile sile tu ovyo, usinywe sinywe tu ovyo. Kuna vitu vya kula, kuna vitu vya kunywa, hivyo wekeza kwanza. Cha pili, B yake kwenye mziki. Wengi huwa pia wanapata ile dilema, ninunue mziki wangu au nikodishe? Huu ni mwaka wangu wa 15 sasa, sijawahi kununua mziki. Okay? Sijawahi kununua mziki. I don't own the music. Once you own the music, you own the problems and challenges that are associated with the music. Ukinunua mziki, unanunua pia matatizo yote na changamoto zinazotokana na mziki. Mnaongea hapa mic inagoma. Kama nimekodisha mziki, DJ atampigia mtu wake huko mpaka alete mic nyingine. Lakini kama mziki ni wa kwako, unavurugwa. Kusikia kuvurugwa ndio huko, huko pale mbele. Wewe ndio MD sasa. Unaanza sasa mic nitapata. Bwana, niletee mic mwanangu. Nafikiri wote hapa, sijajua kwa Ndimbo, lakini oh, yeah, hata Ndimbo, Garabi na mimi wote tunachukua mziki kwa mtu mmoja, tunachukua mziki kwa mtu mmoja. Kwa hiyo Usipende sana kununua vitu vyako mwenyewe, kwa sababu kwanza ukishanunua mziki inabidi utafute gari pia la kubeba, na kwa sababu utakuwa unaishi maisha ambayo ni ya kulelea ule mziki, vikiharibika vitu huwezi kumaintain, matokeo yake ule mziki unashuka quality. Kwa hata wewe MC na kushauri, sijajua, kushauri tu, sio lazima, sio lazima, na kushauri usinunue mziki, ni stressful unless unataka kuwa supplier wa mziki, kwa sababu kuna mitandao, wale watu wanao supply muziki pia wana mitandao yao. Kwa kama amekwama speaker anampigia mwenzake anamletea hivyo. Kwa hiyo itakupunguzia pressure so that you can remain MC kama MC na utafocus kwenye vitu vingine. Mimi nikimaliza kazi naondoka, siwejui si muziki hizi hapa. Sianze kuhangaika tena ni nimeshapeleka, nimefunga. Ah, sasa bosi plug hapa sio imefanyaje? Kama kuna plug kwenye muziki. Si kitu gani speaker? No. Hiyo ni stress ya mtu mwingine. Mimi nikifika pale naongea naondoka. Muziki utaurejea store is not my concern.